Pia mwaka 2022 ongezeko la wanafunzi 73,932 sawa na ongezeko la asilimia 8.87 la wanafunzi waliofaulu, tofauti na mwaka 2020 walikuwa 833,872, ambapo kati ya wanafunzi hao wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 2673 sawa na asilimia 0.29, ambapo wavulana ni 1471 na wasichana 12,002. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema ofisi yake kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2022.
Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwafahamisha wananchi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022, na zoezi hili limehusisha jumla ya wanafunzi 907,802 ambao ndio walitamkwa wamefaulu, wakiwemo wasichana 467,967 na wavulana 439,835, ambao ni sawa na asilimia 81.9 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2021. Na kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza, tunafurahi kusema kwamba wapo wanafunzi wenye mahitaji maalumu 2673 sawa na asilimia 0.29. Sio kubwa, lakini angalau tunao wanafunzi wenye ulemavu ambao wamefaulu mitihani yao ya kumaliza darasa la saba na tumewapangia masomo ya kidato cha kwanza. Kati yao wavulana ni 1471 na wasichana ni 1202.
Katika hatua nyingine, amesema mwaka huu hakuna awamu ya pili ya wanafunzi kutokana na kukamilika kwa madarasa.
Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya maandalizi mapema kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2021 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2022. Kutokana na maandalizi hayo, nafurahi kutangaza kuwa wanafunzi wote 907,802 waliofaulu mtihani wa darasa la saba nchini, mtihani wa mwaka 2021, wamechaguliwa kujiunga na shule zetu za sekondari kwa ajili ya kidato cha kwanza, na wataanza masomo yao siku moja mara muhula wa masomo utakapoanza. Na katika hatua hii natangaza kuwa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari nchini za serikali kwa mwaka 2022 utaanza tarehe 17 Januari 2022. Kwa hiyo matarajio yetu Januari 17, 2022, kwa jitihada mahususi alizozifanya Rais Samia Suluhu Hassan, wanafunzi wote 907, wanafunzi wote 907,802 watakuwa darasani kwa siku moja.
Hata hivyo, Waziri Ummy amesema kuna uhaba wa nafasi za bweni, ambapo amesema ofisi ya Rais TAMISEMI inaifanyia kazi kwa changamoto hiyo ili kuongeza nafasi za bweni katika shule za bweni.
Tunatambua pia katika shule hizi za bweni za kata, shule za kata ambazo ndio asilimia 99 ya wanafunzi wameenda, kuna suala la umbali mrefu. Kwa hiyo pia kama serikali tuna mpango wa kujenga mabweni kwenye shule hizo ambazo ziko katika mazingira magumu. Na sisi tumesema hatutaangalia mabweni ya wasichana tu. Sehemu yoyote ambapo kuna bweni la wasichana, tutajenga pia bweni la wavulana ili watoto wote wa kike na wa kiume Waondokane na vikwazo vya kupata elimu ya sekondari. Joining instruction ya shule za bweni lazima tutoe, maana kule nako ndio kuna uhuni na ujanja ujanja fulani hivi. Utasikia mara njoo na hichi, mara njoo na hichi.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.